Wewe bana, inakuwaje mwana?
Fresh fresh kama kawaida.
Kama kaa. Bino.
Yes sir.
Kulikuwa kuna ukimya fulani hivi mwingi sana hapa nyuma.
Ndio.
Ulisababishwa na nini?
Ah, ukimya mimi nilikuwa sina. Ukimya sina kabisa, yani sina ukimya.
Tangu tutoe ile EP yetu ile Street Tie.
Yes, baada ya Street Ties kuna kazi nyingi nimetoa ambazo ikiwemo Bonanza, I mean, ikiwemo
Yeah. Bonanza ilikuwa nyuma.
nyuma, ikiwemo Hit, umenielewa, Hit Remix, Niko Tayari, Sizo Fumelela, Greener, zote zimetoka baada ya Street Ties.
Okay.
Yeah.
Lakini pia Bino ni moja kati ya msanii ambaye alishawahi kuhakiwa mitandao yake ya kijamii ikiwemo YouTube na akaunti yake ya Instagram. Lakini pia kuna mazungumzo yako ulishawahi kusema kwamba mtu ambaye amewahi kufanya hivyo unamfahamu.
Yeah.
Kwanza natamani kujua ulipokeaje ile kitu, lakini pia binafsi ni akina nani ambao walifanya ule mchongo?
Ah, okay. Walikuwa wamefanya ile ilikuwa ni kampuni ya Sly Digital, alikuwa ni MX Carter, na ndo kwa sababu sikuwa na mkataba nao, nikamtafuta MX Carter mwenyewe nikamwambia kwamba unajua fika sikuwa na mkataba na mtu na chochote unachokiona kwenye mtandao ni mimi mwenyewe Conboi. Kwa hiyo nakuombeni kistaarabu, tokeni. Kesho yake baada ya kutoka walinihaki akaunti zote, sio walitoka, walianza kuhaki akaunti zote. Kwa hiyo nilitafuta IT, na wakati nilikuwa nikitafuta IT wa kunisaidia, nikiwa nikitukana na kutaja majina kwamba watu walioniharibia, na yeye alikuwa ananisupport matusi yangu yote, lakini kumbe na huyo ananisupport matusi naye ni one of them people, yani one of them niggas, naye alikuwa affiliated, yani naye alikuwa affiliated na them niggas.
Ni kama alikuwa anauzunguka mbuyu
Kwa hiyo eventually nimebadilisha credentials zote, nimeanza upya kwa sababu nilikuwa nateseka. Kila nikianza kufanya upya nafungiwa, nikitaka kutangaza nyimbo mpya nafungiwa, au bila kutangaza nikitoa kazi na akaunti zinahakiwa tena. Kwa hiyo nilivyopata msaada wa kiserikali na mheshimiwa Nikki wa Pili, ndio niligundua kila mtu kwa majina, kwa ushahidi, kwa sababu kama ni MX Carter, kampuni yake ina jina lake Sly Digital na ina watu ambao wana run hiyo Sly Digital.
watu mwana.
Kwa hiyo kwenye akaunti yangu mimi ya Google email inaonyesha kwamba huyu Sly Digital, hii kampuni ni primary owner wa channel yangu mwaka mmoja nyuma bila ya mimi ruhusa yake. Kwa hiyo ili tusifike mbali kisheria na nini, nilitaka tu wajitoe na vitu vingine viendelee na akaunti zangu ziendelee. Kwa hiyo walikuwa wanazunguka kwa hizo style kufunga akaunti, unanielewa?
Lakini kuna hatua zozote ambazo ulizichukua kwa sababu kitu ambacho ulikifanya ukaamua kufungua akaunti zingine, lakini hujawachukulia hatua?
Yeah. Hatua pekee nilikuwa naiweza kwa position yangu ni kuepukana na energy hizo mbaya, sio kupelekana sehemu yoyote, kwa sababu focus yangu ipo kwenye vitu vingine.
Kuna mambo mengine.
Afu ukiangalia na watu pia, kwa namna nilivyokuwa, sikuwa na nguvu ya kuweza kumshtaki MX Carter kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu sana.
Yani yeye ni
Lakini alhamdulillah, kila kitu chenye ubaya kina mwisho wake wa ubaya.
ukiwa na maana gani? Kuna jambo limemkuta?
Kila kitu chenye ubaya kina mwisho wake.
Okay, tuzungumzie pia issue ya depression. Kuna baadhi ya wasanii wengi wameripotiwa kwamba ni wasanii ambao wamejikuta wameingia kwenye depression either mara baada ya wao kusaini mkataba labda na taasisi fulani, baadaye vitu vingi vinawabana. Binafsi yako ushakutana na hiyo hali?
Depression inamkuta mwanadamu yoyote, kwa sababu katika maisha unakuwa depressed na vitu tofauti tofauti. Inaweza ikawa ngazi ya family, inaweza ikawa ngazi ya kazi, inaweza ikawa mapenzi ambayo ndio family, sijui umenielewa, au maradhi. Yote yanatengeneza depression. Kwa hiyo kama mwanadamu tuelezee kwanza angle as a person. Nishawahi kupitia depression, lakini alhamdulillah ninasoma vitabu, nafuatilia majarada tofauti tofauti ya elimu ya akili, manake ninatambua namna ya kudili na depression. Kwa hiyo kwa vijana na nini, depression zipo. Sio mwanaume, sio mwanamke, sio mfanyakazi wa aina yote, sio mwanamuziki, hizo depression zipo, lakini namna ambavyo unadili nayo ndio ukubwa wake yani. Sijui umeelewa.
Okay, na nimekupata. Lakini pia ni kweli game ya industry ya hip hop, muziki wa hip hop kwa sasa umeshuka? Yaani kwamba hauna nguvu kiasi kile.
Muziki wa hip hop una nguvu sana.
Una nguvu sana, sema kwenye industry, kwenye scene hauonekani sana kwa sababu ya moja, mbili, tatu, nne, tano, na it's gonna take a while kuelezea for just vitu vingi in just 2 minutes. Lakini mziki wa hip hop haupo kwenye scene, lakini ukienda kabisa mtaani utagundua kwamba mziki wa hip hop una nguvu, bado una nguvu tu kwenye engo ya kibiashara, kwenye engo ambayo watu wanaiona kila siku, watu wanafanya biashara ndo haionekani.
Okay, na maswali matatu ya mwisho ya kumalizia. Swali la kwanza, Conboi hatujawahi kumuona kwenye majukwaa ya kisiasa. Ni nini hasa ambacho kinakwamisha kwamba dizi hizo hazifiki ama ni yeye mwenyewe tu hayuko update na hivyo vitu?
Ni wakati tu, lakini naweza mkaniona whatever. Yeah.
Tutarajie pia kukuona kwenye majukwaa.
Watu watarajie kuniona nikiachia kazi nyingi na nikifanya kila linalowezekana kuconnect na mashabiki zangu, ikiwemo ni performance, tour na vitu kama hivyo. Sidhani kama show ya serikali ni watu ambao wanaisubiri, yaani kwamba wanasubiri wanione nikiperform show ya serikali na sio kuwaperformia wao. Sijui umenielewa? Yeah, that's it.
Okay, swali langu la pili nataka tumzungumzie Rapcha. Ni moja kati ya mwanao ambaye ushafanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Tuna Shine ile remix ilifanya vizuri sana.
Yeah.
Of course, Rapcha katoka.
Yeah, yeah. Yeah.
Katoka kwa majani na sasa yuko solo artist.
Yeah.
As a brother, lakini pia ni mwana ambaye unamsupport sana.
Yeah.
Rapcha, una lipi la kuzungumzia kwake?
Na kuna kauli napendaga kusema kwamba sisi tulivyo sio tu kwenye music. If you are hustling, if you are hustler, tulivyo ni kama ndege, tunaweza tukarusha mabawa yetu popote pale tunapoweza if we can. Kwa hiyo anaweza akarusha mbawa zake popote kama anaweza. That's all I can say to him. Na namkubali sana, yeah.
Inato. Yeah. Okay, swali langu la tatu. Kuna mpango wote ama tutarajie pia kuona OMG inarudi kwenye game kwa ushirikiano?
Hapana, hamna mpango, hakuna. OMG ilishakufa toka 19, I mean 2019. I don't expect watu wanaamini kabisa kwamba kuna OMG inakuja. That's gonna be lame.
Kwa sababu mapenzi yalikuwa makubwa sana.
Mapenzi still yapo, but OMG haiwezi kurudi. Ilishakufa toka 2019. Yes.
Yeah, sasa tuzungumzie sasa muziki wako kwa sasa.
Yeah.
Yeah, umerudi vipi? Kuna kazi zingine ambazo zinaendelea na plani zako 2025?
Kazi zipo, nimetoa wimbo na Mario, Tilalila, video inapatikana YouTube, audio inapatikana kwenye platform zote. Watu wanaweza wakacheki video na tuchekini video, tufikisheni views milioni na zaidi. Support your boy kwa sababu mnaona kazi inayofanyika, ukubwa wa kazi iliyofanyika, utofauti wa kazi iliyofanyika. Kwa support your boy, I got a lot coming, vitu vingi vinakuja, ikiwemo wa subscribe YouTube. Kuna program, kuna kitu tofauti tutakuwa tunakifanya YouTube tukiwa karibu zaidi na familia yetu ya Conboi Cannabino. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa hicho.
Yeah, sawa, kuna swali moja nimepenyezewa hapa.
Yeah.
Oscar ni mtangazaji lakini pia ni msanii ambaye upcoming, tuseme ni msanii ambaye amekuja kivingine kwa sasa kwenye muziki wa hip hop, na kwenye moja kati ya andiko lake pale Instagram alisema kwamba anakuja kuikomboa hip hop as your brother. Unadhani ni kweli Oscar anakuja kukomboa hip hop na kazi yake umeshaisikiliza?
Simjui wala siongee uongo, simjui na sijui kazi yake, sijaona alichokiandika. I don't know shit about him. Yeah.
Okay, swali la mwisho sasa mzee wangu. Conboi ana tattoo ngapi na kila tattoo ina present nini kwake?
I can't count. Yani tayari zishakuwa too many, alafu kila tattoo ina maana yake. Kila tattoo ina maana yake.
Tu kubwa sana ile ambaye hii ndio inabeba.
Mi humble sana yani, nakuwa humble ukarimu yani kwa Kiswahili.
Yeah.
Sio, umenielewa? Yeah, mi ni mtu ambaye naheshimu sana vitu, naheshimu sana mazingira yangu, najua ukubwa wa mazingira niliokuwepo, najua ukubwa wa my spiritual journey na as well as my peers. Kwa hiyo I really respect everybody as well as myself. Yeah.
Kuna uhalisia gani kati ya mtu ambaye yuko humble na tamaduni fulani hivi ya culture ya rasta? Yaani mtu anakuwa ni mtu fulani wa rasta fulani. Kuna uhalisia wote ambao mtu mwenye rasta and something like that anakuwa humble sana kwenye mambo yake. Kuna link yoyote hapo?
Ipo kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanaamini katika urasta, wanaamini katika ile imani ya utulivu, kuwa mnyenyekevu na nini.
Lakini haimaanishi kwamba ukiwa hivyo ndio utakuwa hivyo, kwamba watu wote wako hivyo. Hapana. Lakini ndio inavyokuaga. Yaani vitu vinashabiana. Urasta kuwa mpole vinashabiana.